Julisha kwamba kesho tarehe 23 katika bandari ya Mwanza South, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atazindua rasmi kuanza kwa huduma za safari ya meli hiyo. Ndugu wanahabari, meli ya MV New Mwanza ni meli kubwa kuliko zote katika Ziwa Victoria. Ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo pamoja na magari makubwa matatu na magari madogo 20. Meli hii imeundwa kwa viwango vya kimataifa na ina urefu wa mita 92.6, karibu sawa na uwanja wa mpira wa miguu, na upana wa mita 17, ikiwa na kimo, yani height, ya ghorofa 4, sawa sawa na nyumba ya ghorofa 4. Ndugu wanahabari, mkataba wa ujenzi wa meli hii ulisainiwa kati ya kampuni ya meli Tanzania TASHICO, wakati huo ikijulikana kama kampuni ya huduma za meli za serikali, na mkandarasi anaitwa Gas Intake Company Limited kwa kuungana na Kangnam Corporation zote za kutoka Korea Kusini, ikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania pamoja na mtaalamu elekezi kampuni ya OSK Shiptech kutoka Denmark. Ushirikiano huu umewezesha uhamisho wa teknolojia na kutoa uzoefu mkubwa kwa wataalamu wetu wa ndani. Ujenzi wa meli hii umetumia gharama ya shilingi bilioni 120.562. Ndugu wanahabari, wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, mradi huu ulikuwa umefikia asilimia 40 tu ya utekelezaji, huku mkandarasi akiwa amelipwa shilingi bilioni 40.644. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imewezesha mradi huu kukamilika kwa kutoa kiasi chote cha fedha cha shilingi bilioni 79.918 zilizokuwa zimebaki ili kukamilisha mradi huu. Ninapenda tena kutoa shukurani zangu za kipekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha mradi huu kukamilika kwa asilimia 100. Ndugu wanahabari, baada ya kazi kubwa za ujenzi kukamilika, meli ya MV New Mwanza ilianza safari za majaribio kuanzia mwezi Machi mwaka jana. Safari hizi zilifanyika kwa awamu mbalimbali katika vipindi tofauti ili kufanya tathmini ya kina ya utendaji kazi wa mifumo ya meli ikiwemo engine, mifumo ya usalama pamoja na utendaji wa jumla wa meli kabla kuanza matumizi rasmi. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilika kwa ujenzi na kufanyika majaribio yote muhimu, meli ya MV New Mwanza ilikaguliwa na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, ambalo kisheria ndio limepewa kazi hiyo, na hatimaye kuruhusu kuanza rasmi safari za kibiashara. Aidha, hadi sasa meli ya MV New Mwanza tayari imefanya jumla ya safari 6 kati ya Mwanza na Bukoba kupitia Kemondo. Kati ya safari hizo meli imebeba jumla abiria 7,028 na kusafirisha takriban mzigo wa tani 673. Hatua hii inayochangia kwa kiasi kikubwa kuboresha usafiri na usafirishaji wa mizigo katika ukanda wa Ziwa Victoria. Kufanyika kwa safari hizo ni uthibitisho kamili wa kukamilika kwa ujenzi wa meli ya MV New Mwanza na ipo katika ubora uliosanifiwa Na ni salama kwa utoaji wa huduma safari wa abiria na mizigo majini.
Kweli tutakuwa tunafanya safari kutoka Mwanza kwenda Bukoba kupitia Kemondo, lakini matarajio ni kwamba hii meli itakuwa inafanya pia safari kwenda Port Bell Uganda na Kisumu nchini Kenya. Kwa hiyo taratibu lini tutaanza hizo safari tutaambia, kwa sababu tuko kwenye hatua za mwisho kufanya makubaliano na wenzetu kule Kenya pamoja na Uganda. Lakini safari zake zitakuwa kama safari ambazo meli MV Victoria sasa hivi inafanya ya kwenda Bukoba kupitia Kemondo na baadaye ndio tutatoa taarifa ya njia mpya. Bei pia tutawatangazia kwa sababu baada ya uzinduzi tutakuwa na taarifa zote muhimu zinazohusiana na bei. Zile bei tulizokuwa tunafanya mwanzo kwa safari hizi ambazo Mheshimiwa Waziri amezitangaza, amezizungumza, zilikuwa safari za majaribio. Kwa hiyo hata fedha, hata bei zilikuwa sio rasmi. Kwa hiyo tutatangaza bei rasmi, hazitatofautiana sana na MV Victoria kwa sababu tumechukua hiyo kwamba hii meli ni Watanzania, kwa hiyo Watanzania wenye hali zote ni lazima waweze kuitumia. Kuhusu swala la jina, ni kweli jina letu sasa hivi linatambulika kama meli inaitwa MV New Mwanza. Hapa kwenye Ziwa Victoria tumesajili meli nyingine kwa kupitia TEMESA inaitwa MV Mwanza. Hamwezi kuwa na meli mbili zinaitwa zote MV Mwanza. Kwa hiyo moja imeitwa MV Mwanza, nyingine imeitwa MV New Mwanza. Kwa naomba hilo ndio liwe jina rasmi kuanzia sasa.